Je, unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.
Iliyopo hii ni katiba ambayo inakosa uzalendo, inalenga kulinda viongozi kuliko rasilimali za nchi. Wanaposema rais asishtakiwe akikosea, manake wanazungumzia kulingana na Nyerere alivyokuwa mwaminifu. Mimi na bahati, maana nimejianganya taumu, nafikiri ndio kijana peke yangu kuliko nyie. Yes. Kwa hiyo nalijua hii katiba wakati naundwa inamlinda rais, walikuwa wanamwangalia Nyerere kwamba alikuwa ni mtu mwadilifu, sio mwizi. Leo hii labda niseme hata sisi wakati tunafanya kazi ilikuwa ni aibu kuwa mwizi, ilikuwa ni aibu kula rushwa. Lakini leo kula rushwa na kuiba hela za serikali ni heshima, unatumia nafasi yako vizuri. Sasa leo kuna viongozi wanatumia nafasi zao kuiba hela za umma, lakini wanasema rais asishtakiwe. Sasa nikawa nafikiria endapo, nitoe mfano tu kwa nini, kama huyu ataamua kutoka akachukua mahela yote ya mbugani ya bandarini akaondoka na ashtakiwi, manake hela zetu za rasilimali za taifa hatuzaziwekea uzuri, hatuzaziweka mara pazuri. Kwa mimi niko naomba kwamba katiba inayokuja isimamie kabisa kama nchi zingine kwamba rais atashtakiwa kwa makosa yoyote yale kama raia mwingine yeyote. Kwa sasa sina mlinda, nazungumzia hivi, yani naumia hata kuumia hivi. Je, huyu akisema mimi naiba mali yote wakati anatoka akaondoka nayo, yote inaondoka? Mimi naliona hilo, mliangalie sana ndugu zangu. Na lingine ambalo nimeliona nitoe mfano mzuri kwamba hiyo ndio labda nilikuwa nasema hiyo ndio tunaita disaster policy. Unaweka kitu kana kwamba viongozi wote ni waaminifu. Hatuna disaster policy. Je, kiongozi yule akiwa mwizi tutamdhibitije? Ndio nilitaka kwamba katiba inayokuja iliweke wazi, mtu rais atashtakiwa anapokosea kama raia wengine. Na lingine linakuja mheshimiwa, ni kwamba hali halisi inavyoifanya sasa hivi kati mahusiano yetu ya Tanzania na Zanzibar. Kwa mtu mwingine nikizungumza, sisi tuliochunga ng'ombe tuliokaa vijijini, kwamba Tanzania ni sawa na matetea wengi, Zanzibar ndio majogoo. Maana wale matetea wanakuwa wengi kuliko majogoo, na jogoo mmoja ndiye anali, yani sasa wale Zanzibar ni majogoo, sisi matetea tuko wengi, sisi ngapi huko ni matetea. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wanapoona sisi hatuna maamuzi, wale majogoo ndio wanaamua mambo yetu huku, na sisi tunapolalamika huku wao wanaungana. Lakini ukiangalia sisi wa kwetu hata wabunge hata nini na nini, ukisema tu kidogo unaleta ubaguzi, ukisema kidogo unaleta ubaguzi, kwa sababu tuna matetea. Majogoo yanaungana, yanazungumza, tunataka hiki, wakasema tunataka Zanzibar yetu ibaki, ibaki. Sisi hatuna. Ni kama mwanamke unapooa anaacha majina ya ubini kwao, anafuata ya kwako. Yaani sisi Watanzania ni kama Watanganyika, ni kama tumeolewa. Yaani ni kama tumeolewa kabisa, ni mamises. Kweli, pamoja na akili yote hii mnatuangalia ni kama mamises. Wale ndio madumu sasa. Naomba mlichukulie hilo.
Karibu mkuu.
Wewe nashukuru mkuu. Habari za siku?
Salama kabisa.
Yaani hatujaonana muda mrefu tunaishia kuwasiliana tu. Nikasema haiwezekani nije direct hapa.
Ndio, vipi kazi yetu?
Ase, nashukuru mafundi walikuja wamefunga kamera zinaonyesha clear mpaka natamani wezi wajepo tena. Sema sasa swala la gate na ni swala la kamera nimemaliza. Swali nalo ni contradiction kichwani mkuu ni swala la gate. Gate hususan nataka kipengele cha mkuu. Gate linakwenda linastaki linakwenda linastaki. Sasa hicho kipengele kinanifanya muda mwingine misuli itune. Nikasema haiwezekani. Kuna mtu akanipa information akasema hao nani Mlote security ya installation. Hizo shughuli ni za kwao, nikasema nije.
Je, unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.